Ni nini haswa ambacho kinawasababishaga mnaacha kufanya kazi na wasanii?
Mimi binafsi yangu nilitamani kufanya muziki kama biashara, so niliamua kuacha kupiga picha ili niwe msanii, ili niweze kufanya muziki wangu na mimi niweze kujipambania. Sijui wenzangu walikuwa wanafikiria nini, kwa kila mtu na maudhui yake kwenye moyo wake. Yaani sijui wao waliwaza nini. Mimi binafsi yangu niliona kwa sababu nahitaji kufanya kitu kingine, nahitaji kufanya kitu kikubwa zaidi, na ndio maana nikafanya hicho. Yeah.
Kwa za ndani ambazo amezipata kwa wao ambao walitoka huko, inasemekana maokoto baba. Wewe pia vipi, maokoto au nini?
Mimi kwangu maokoto yalikuwa sawa. Mtu yote ambaye anafanya kazi na Juma anajua, mtu anafanya kazi na JUX anajua. JUX ni mtoaji hela mzuri sana. Kwenye kazi anatoa hela nzuri sana. Naweza nikasema ndo msanii namba 1 anaweza akawa Tanzania analipa vizuri. So binafsi yangu mimi kwenye maokoto nilikuwa naridhika, lakini nimehitaji kufanya vitu vingine, nimehitaji kufanya vitu vingine extra, vitu vikubwa ambavyo vingeweza vikasababisha mimi nikapendwa zaidi na nikapata mashabiki wengi zaidi, kwa sababu unapofanya kitu andaa basi, weka makadirio ya miaka kadhaa, nisipofika eneo fulani inabidi nifanye kitu kingine nifike eneo fulani zaidi. So malengo yangu yalikuwa kwa miaka kadhaa nifanye kazi hii, miaka kadhaa nifanye kazi nyingine. Nifanye kazi ya kupiga picha miaka 10 inatosha sana. Sasa hizi tuangalie kwenye muziki pia tupe miaka 10. Miaka 10 yangu ya muziki itanipa vitu vingine vikubwa zaidi. So naamini kwenye hilo.
Wakati unafanya kazi na JUX, watu walikuwa wanasema kwamba za ndani hizo, kwamba kuna baadhi ya ngoma ambazo ulikuwa unashiriki wewe kwa namna moja au nyingine kuandika. Hiyo ndio sababu ambayo ukaona mbona kama anatoa mawe sana anaenda, alafu mimi mwenyewe kila siku nashika kamera tu mzee wangu.
Msinigombanishe na watu, sijawahi kumwandikia JUX, sijawahi kushiriki kwenye nyumba yake kuandika hata siku moja, lakini ni brother ambaye namheshimu. Ila kuna wasanii wengine wapo wakubwa ambao walifanikiwa na nyimbo zao nilishiriki kwenye kutoa ushauri, kwenye kusaidia bridge na maandishi mengine mengine. Pia siwezi kuwataja kwa sababu haikuwa mkataba wetu. Nimeshasaidia wasanii wengi sana kwenye kufika hapo walipofika, kwenye kuwa manage na kuwa support. So kwenye muziki nilikuwa nimeishi miaka mingi na nilikuwa naamini kwamba kuna siku mimi nije kuwa mwanamuziki, na ndio maana nikawa natengeneza njia yangu ya kuweza kufika hapa. Yeah.
Mpaka sasa hivi store Mingo na ngoma ngapi? Maana tumeona ngoma mbili tayari ambazo zinasumbua sasa hivi.
Hadi sasa nyimbo ambazo nimeshazirekodi zipo 16. Zipo nyimbo 16 ndani kwenye store yangu. Na bado naendelea kurekodi.
Spotlight.